Anatuambia twende nyumbani miezi mitatu, atatulipa nusu mshahara. Nusu mshahara huo kima cha kwenye salary slip kimeandikwa 150,000, lakini hadi sasa humu kiwandani tunalipwa 120,000 na tumelizika. Je, hiyo 120,000 ameniambia kuwa atanilipa ni posho. Posho inakatwa ni CCF. Nataka nimuulize mwajiri, je, kama ni yeye 120,000 hiyo ataniingizia mimi kila mwezi nusu yake 60,000. 60,000 yeye anaweza kalipa kodi ya nyumba, anaweza kalipa bili ya maji, anaweza kajikizi mahitaji yake na familia yake. Ikiwa sisi wafanyakazi hatujakubaliana na hicho kitu, mwajiri ilipaswa atuulize, atuambie tukaete letu liwe moja. Mwajiri anachukua baadhi ya wafanyakazi, viongozi wetu anawaambia, nendeni kawaambieni, watake wasitake wataenda nyumbani. Hatukatai kwenda nyumbani kwetu, ndio tulikotoka. Ila tunachokitaka, tunataka haki yetu kama mshahara kamili, atulipe mshahara kamili.
Nafunga kiwanda tarehe 24, lakini tunashangaa leo tarehe 15 tunakuja getini, geti limefungwa. Sasa sijajua imekuwaje kuhusu viongozi wetu.
Lakini miongoni mwa watu ambao sisi wafanyakazi lile swala hatukubaliana nalo. Hatukubaliana nalo kwa sababu unakwenda nyumbani miezi mitatu kwa mshahara nusu. Mimi nalipwa 150,000, lakini hiyo 150,000 ni katika salary slip tu ambayo inaonyesha kwamba nalipwa 150,000. Mshahara mimi nalipwa 120,000 mpaka 130,000. Je, huo mshahara nusu ambao wanazungumzia wao, ina maana katika 130,000 au 120,000 ukilipwa nusu yake tufanye kama ni shilingi 60,000. Je, hiyo shilingi 60,000 ambayo napewa mimi ndani ya hiyo miezi mitatu hainikimu haina kitu chochote kile, kwa sababu ninakulipa kodi.
Tumeitwa pale kuongea na uongozi, ila bado hili jambo linaonekana bado lina mvutano, kwa sababu wanadai kuwa hichi kitu sasa hivi hakitoweza sisi kuamua au wao kuamua. Kwa hiyo ilichotuambia wao, tuwaambie watu watawanyike kwenda nyumbani, baadhi ya watu tuliochaguliwa kama wawakilishi, umati wote zaidi ya watu 2010, sisi tuwapa taarifa gani? Ndio hicho tunashindwa kujielewa mpaka sasa hizi. Hata mtu kila anapomfikishia taarifa hiyo anashindwa kuamua au anashindwa kutambua moja kwa moja, yeye anaenda hiyo taarifa yeye ataipataje? Pale sasa hizi mtaenda likizo ya miezi mitatu bila malipo, ila hiyo 75% amesema kama mwajiri atatoa kama pesa ya kujikimu kwa mfanyakazi, na kila mtu anajiuliza mbona katika sheria hicho kitu hakipo? Na ndio maana kila mtu anaona saizi ana taharuki, anaona kama tukienda likizo miezi mitatu bila malipo, tangazo linasema, alafu unasema atakupa pesa 70% ya kujikizi kwa mahitaji ambapo unapokuwa nyumbani. Wanasema je, ukienda likizo bila malipo, misaini ile karatasi ya likizo bila malipo, je, usipoingiziwa hiyo stake yako ya 70% utaipataje?
Cha msingi mmewasilisha pale, msikilize viongozi watetezi wenu wanasemaje. Baada ya hapo sasa ndio mchukue maamuzi sasa ya moja kwa moja. Yaani mngefika pale TUICO, chama cha wafanyakazi, mwaeleze jamani, kuna moja mbili tatu. Sasa nyie kama watetezi wetu mnatuambieje? Wakishindwa wale sasa, ndio hapo mngekuja moja kwa moja huko, kuleta information moja kwa moja huko. Uchache wenu mkakae mahali muandike barua yote ya malalamiko yote yote, jinsi mlivyo nani mlivyofanywa, muandike barua hiyo haraka, muilete hapo ili kesho ifanyiwe kazi mapema sana. Yaani kama nikiwezekana leo hii, nendeni mkakae wachache mahali muandike barua ya malalamiko yenu yote, muweze kuisaini nyie waandikaji, muilete hapa sasa hivi, kesho ifanyiwe kazi mambo yenu hayo.